Tunakukaribisha sana katika shughuli hii ya sherehe ya mahafali ya dini hadi pale itakapoishia. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA ni jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania. Jumuiya hii imesajiliwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2010 kwa mujibu wa sheria kwa usajili namba SA 17021. Kabla ya usajili, jumuiya ilikuwepo toka mwaka 1993 ikijulikana kwa jina la TAMSA, yaani Jumuiya ya Wanafunzi wa Kiislamu Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, malengo makuu ya jumuiya ikiwa ni kuwasaidia vijana na wanafunzi wa Kiislamu kupata maarifa yao ya dini, yaani Uislamu, kupiga vita umaskini, ujinga, maradhi na kusimamia maadili mema katika jamii. Huku vyanzo vikuu vya mapato ya jumuiya ni ada na vyeti vya wanajumuiya. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA ndio jumuiya mama ya kulea na kuwajenga kiimani wanafunzi wa ngazi zote hapa nchini, ambapo ina uongozi kuanzia ngazi ya tawi, yaani shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa pamoja na ngazi ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA wilaya tunaendesha shughuli mbalimbali kwa kujitolea, shughuli ambazo tumefanikiwa kuzitekeleza katika uendeshaji wa shughuli zetu za kila siku, ambapo ni utoaji wa semina kwa vijana wa Kiislamu, utoaji wa vyeti vya TAMSYA kwa wanafunzi wa Kiislamu pindi wanapohitimu masomo yao, na kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi wa Kiislamu, darsa duara ambazo huwajenga kiimani, ambazo huwajenga vijana kiimani pamoja na maadili mema. Ndugu mgeni rasmi, TAMSYA wilaya tumeweza kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo kuhamasisha na kushiriki ufundishaji wa somo la dini ya Kiislamu, maarifa ya Kiislamu, kuhamasisha wanafunzi na vijana wa Kiislamu kujiunga na programu ya elimu ya Kiislamu kwa posta, yani EKP, na kufanya mitihani ya programu hiyo, kufanya ziara za kutembelea baadhi ya matawi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo pia tunakutana na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa pikipiki moja kwa ajili ya utekelezaji wa programu za jumuiya yetu hapa wilayani, upungufu wa vitabu vya elimu ya dini ya Kiislamu ADK kwa baadhi ya shule za sekondari na msingi, na ukosefu wa vifaa vya kufanyia kazi za usafishaji wa maeneo ya makaburi na hospitalini kama vile majembe, mafyekeo, makwanja na reki. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa kukubali na kuitikia wito wetu. Tunakuombea kwa Allah akupe afya njema na nguvu ya kuendelea kusimamia masuala mbalimbali katika jamii unayoiongoza, na tunakuomba usituchoke kwa wakati mwingine tutakapokuhitaji, insha Allah. Risala hii imeandaliwa na TAMSYA wilaya na kusoma kwenu na mimi Nadia Hamza.
Pamoja na Shamiluna Abubakar Muba.
Leo tukakutana kwenye mahafali haya, na tumuombe Allah atujalie yale ambayo tumeyasema na yale ambayo tumekumbushwa na yale ambayo tunaamini kwamba haya ambayo yamesemwa ni sehemu ya wanafunzi wetu kwenda kwenye mafanikio yao. Na Mwenyezi Mungu awatilieni nguvu na wajalieni na muweze kufanikiwa kwenye mafanikio ya mitihani yenu. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu wale wa viongozi wa dini kwa kila mmoja kwa nafasi yake, kwa muda wake aliotumia kwenye mchango wake, mawazo yake na fikra zake, kwa pamoja wao leo tukafanikiwa kwenye jambo hili. Lakini pia nimshukuru mkuu wa shule ya Ula Sekondari kwa namna pekee sana, kwa namna ulivyotukaribisha, kwa namna ulivyoweka umoja wako, kwa namna ulivyoonyesha mshikamano wako kwenye jambo hili. Mwenyezi Mungu akulipe wewe pamoja na wanafunzi na wazazi wanaelezi kwa pamoja wote. Ndugu rasmi, kwa machache haya nikikukaribishe ili uweze kuendelea na kile ambacho kimesomwa hapa kwa niaba ya heshima kubwa na kwa niaba ya uongozi wako nikukaribishe, karibu sana ili uendelee kwenye kuipitia risala hii. Karibu sana mheshimiwa na mwenyekiti wa halmashauri.
Njema na kuweza kufika kwenye shughuli hizi muhimu, shughuli za maandalizi ya wanafunzi wetu wanaokwenda kuhitimu masomo ya form 4 kwa tarehe zilizopo hapo mbeleni. Lakini chukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Weza kuwapa nguvu wanafunzi wanaokwenda kuhitimu kuweza kukamilisha miaka yao 12 ya sekondari, na hivi karibuni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnakwenda kufanya mitihani. Ni jambo ambalo linatakiwa tuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni kitambo na wapo waliopenda kufika muda huu lakini hawakufanikiwa kufika kwa namna mbalimbali. Wengine hawakufanikiwa kufaulu darasa la saba, wengine hawakufanikiwa kumaliza hata hiyo darasa la saba lenyewe, lakini wengine hawakufanikiwa kumaliza form 1 mpaka form 4 kwa mambo mbalimbali. Lakini chukua fursa hii kuwashukuru sana walimu wa kuanzia shule za msingi mpaka sekondari kwa namna ambavyo mmeweza kusimama vema kuwaandaa watoto wetu. Mmewaandaa watoto wetu kama wazazi. No. Shukran, tunaendelea. Tulikuwa na washukuru walimu kwa namna walivyokuwa wameendelea na kuwaandaa watoto muda wote, na wao kama sehemu ya wazazi, japo ni sehemu ya wanataaluma, niwashukuru sana walimu kwa kusimama vizuri na kuendelea kuwapa nasaha, lakini pia kuwapa kila ambacho mwanafunzi anachokihitaji kwa muda wote. Niwashukuru kwa sababu nilikuwa nikifuatilia muda wote, tumeona namna gani mlikuwa mkipambana kwa shule zote ambazo zimeshiriki hapa, kwapakacha, Bicha kama wapo na sekondari zingine, lakini Ula sekondari tumeona mnavyopambana, mmepambana kwa hali na mali, na leo watoto wetu wana morali kubwa sana. Na ukitaka kujua wana morali, tazama walivyokuwa wanakuja hapa na kuwasilisha mada zao zile ambazo zinahusu masomo ya dini, mtaona walivyokuwa na hamasa. Na naamini hamasa hii ndio iliyopo kwenye masomo ya sekula, ambapo wana matarajio makubwa, kwa sababu nimesikia wamenasihi kwamba masomo tusome masomo haya ya sekula, lakini pia tusome masomo ya dini, na ni jambo muhimu sana kwa dunia sasa. Lazima tuende kwenye mfumo huu ili kukabiliana na ushindani uliopo, kwa sababu sisi Waislamu na nyinyi vijana wetu wa Kiislamu lazima kwenda kwenye mafanikio, lazima tuendane na falsafa ambayo tumeongozwa na mtume wetu Muhammad, kujifunza masomo ya dunia, na hakukataza na akanasihi kuendelea na masomo ya dini ya Kiislamu. Na naamini mtoto alioandaliwa kwa masomo yote hayo na akafanikiwa kwenda kuongoza umma, basi atakuwa na hofu pale atapopewa dhamana ya kusimamia umma kwa wakati ujao. Kama ni daktari atakuwa na hofu kwa magonjwa. Kama ni mwalimu atakwenda kuwaheshimu wazazi wa wanafunzi, lakini na jamii husika. Kama ni injinia basi atakwenda kuheshimu kazi yake na kufanya kazi ya uinjinia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu na fani zingine. Mkipata bahati ya kusomesha pia masomo ya dini, mtasomesha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, hamtochanganya mambo mengi, sababu tumeona hata baadhi wasio na nia nzuri walikuwa wakiendelea kupotoka na kuondoka kwenye dhana ile ya elimu ya dini au kwenye swala la dini, wakitutia aibu kwa baadhi ya maeneo. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana wazazi kwa kuweza kuwasukuma wanafunzi kwa muda wote huu, na leo hii mnakwenda kushuhudia matunda ya kukamilisha masomo yao ya form 4, ambapo elimu ya form 4 ndio inatengeneza Mwanafunzi sasa kwenda kupata sifa ya kuendelea na masomo ya juu. Atakayekwenda kufanya vizuri zaidi kwenye masomo haya form 4 ndo atakayekwenda kupata sifa ya kwenda kuendelea na masomo ya elimu ya juu 5 na 6, na baadaye atakayekwenda sasa kukutana na vyuo vikuu. Lakini wale watakayekatiza kwa kupata alama za kati pia hawaachwi nyuma. Mmemsikia mwalimu wetu hapa wa chuo cha Munguri amesema kwenye masomo ya elimu ya vyuo vya kati kuna level 1, na maana yake kuna 1, 2 na 3. Maana yake ni level 1, level 2 na level 3, na maana yake masomo ya diploma. Haya yanakwenda kumwandaa pia mwanafunzi kupitia hapo, wakati unaendelea kusoma, lakini masomo ya ufundi, lakini pia una fursa kupitia hiyo diploma kutafuta fursa zingine wakati unajiandaa na masomo ya juu, pengine ukapata kwenda kuingia moja kwa moja kwenye ajira, lakini ukawa na uwezo wa kujiajiri wakati ukiendelea kufikiri kujiandaa na masomo ya juu. Ni wanasihi sana ambao mnakwenda kufanya mitihani, watakayepata bahati kuendelea na form 5 na 6, mkatumia nafasi hiyo vizuri. Wala hawatakuwa wamebahatika wakapata vyeti lakini wanatakiwa kuendelea, msibaki nyumbani. Nendeni mkasome masomo ya fani mbalimbali ili mkaendelee kuiheshimisha nchi yetu, lakini mkawa wajasiriamali mtakayeongoza uchumi wa nchi hii. Serikali inawategemeeni sana. Leo hii nimechelewa kidogo. Tulikuwa tukiwasukuma vijana wetu ambao wameomba kwenda JKT, na leo ni usaili. Vijana wengi ambao walikuwa na vyeti tumewasukuma wamekwenda kuomba kwenda JKT, na leo ni usaili. Tunaombea Mwenyezi Mungu wavuke salama kwenye usaili wa leo, ili wakaendelee na hatua inayofuata kwenda JKT. Maana yake pale tunakwenda kupata vijana baada ya kumaliza mafunzo yale, watakwenda kwenye magereza, watakwenda uhamiaji, watakwenda wanyamapori, watakwenda polisi na fani zingine. Kwa hiyo si jambo dogo. Lakini hivyo hivyo kuna usaili unafuatia kwenye halmashauri. Ilitangazwa nafasi za ajira za utendaji wa serikali. Kuna ajira za wahudumu wa maofisi pia ma PS, lakini kuna ajira za madereva. Utaona fani hizo wako waliotoka vyuo vya kati wanakwenda kuwa watendaji kama wakurugenzi wasaidizi. Wapo watakayekwenda kuwa wahudumu wa maofisi. Mmemwona hata mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye fani yake ya kwanza ilikuwa ni mhudumu wa ofisi, na leo hii amejiendeleza, amekwenda kuwa mwanamama shupavu, akaingia kwenye ubunge, lakini wakati huo alikuwa ni mwajiri wa serikali, na leo hii ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa kwenye maisha haya. Mtaona maisha ni historia, uvumilivu na subira kubwa sana, lakini huku ukimwomba Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho unakiandaa. Lakini kuna udereva, ndio ndugu yangu wa Munguri amesema hapo. Masuala ya udereva yanatokea hapa Munguri. Ukisoma fani ya udereva, fani ya ufundi magari, fundi umeme, ndio leo unasikia leo wanapata kazi hapo. Tuna nafasi 5 za madereva zimetangazwa, wanaenda kupata ni nyinyi ambao mmetimiza vigezo. Kwa hiyo tunawaombeni mkajiandae kwenye masomo yanayokuja ili tuende pamoja. Najua mmepambana, wazazi wamepambana, wana matarajio kwenu, na naamini na nyinyi mmejiandaa vizuri kwenda kwenye mtihani iliyopo. Msiende kuiga wale wazazi wachache wenye mila potovu, yani wenye fikra potovu. Nakumbuka hapa hivi karibuni kuliingia tafrani, baadhi ya wachache ambao hawakuwa na lengo zuri, walikuwa na malengo ya kuhakikisha shule zetu hizi hatupigi hatua, wakakaa na wanafunzi wao majumbani. Mtu anakaa na mwanafunzi mwaka mzima au miezi 6, alafu analazimisha aje afanye mtihani.
Unamuuliza sababu ni nini? Anakuambia hata kaa nyumbani sio kwako, ni kwangu, nataka afanye mtihani. Kuwa na malengo mazuri. Lengo lake kwanza, hana huruma na mwanafunzi wake na mwanae. Pia anataka kuturudisha nyuma, hasa pale ulipoona shule ya sekondari ya Ula imepiga hatua. Sasa kuna kampeni zilikuwa zikiendelea namna gani wawarudishe nyuma shule yetu ya Ula, na nataka niwaelezeni, niwashukuru sana ndugu zangu wa TAMSIA na wengine ambao mpo kwenye juhudi hizi. Tangu tumeingia mwaka 2000 sisi tumekuwa kinara kwa kupitia nyinyi, kwa kuleta wazo hili na kulisimamia. Tulikuta sekondari hizi somo hili lilikuwa likipuuzwa na pengine kulikuwa na kampeni ya kuhakikisha kuwafanya watoto wasisome somo hili la Islamic knowledge. Lakini miaka yote mitatu ufaulu ulikuwa ukipanda siku hadi siku. Ukitazama somo lilikuwa likiwapeleka watoto kwenye ufaulu wa juu, ni somo hili la Islamic knowledge. Limewafanya watoto kwa 100% waliosoma, asilimia zaidi ya 90 walifaulu somo hili. Kwa hiyo mtaona mchango mkubwa wa TAMSIA kusimamia wazo hili, limewafanya watoto wetu kuendelea kuongeza alama na kupata sifa ya kupata vyeti. Na leo hii tuna uwezo wa kupata watoto kwenda kwenye fani mbalimbali. Niwapongezeni kwa hili, hampotezi ila mmewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Niwatakieni sana kila la kheri kwa Mwenyezi Mungu. Msivunjike moyo. Tunajua mna changamoto nyingi kama mlivyosema. Mnahitaji vitendea kazi. Kuna mambo mengi yanawakabili. Mnafanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini huku mkiwasaidia watoto wetu. Sisi kama viongozi tunatambua mchango wenu. Ndio maana tumekuwa na nyinyi bega kwa bega hata pale walipokuwa shule zingine zilikuwa zikisitasita kusomesha somo hili. Sisi kama Ula Sekondari tulisubutu na tukalisimamia. Ndio maana unaona leo tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na niwahakikishieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kadri tutakapokuwepo madarakani, tuendelee kuwasimamia na kuwasemea vyema. Muendelee kuwa wasimamizi wema wa wanafunzi wetu juu ya masomo ya dini. Tumeona utulivu uliopo hapa wa wanafunzi wetu. Ni utulivu ambao umeandaliwa. Bila mwanafunzi kumjua Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mtulivu kwa kiwango hichi. Na naamini wanafunzi hawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanakwenda kufanikiwa na kupata ufaulu mkubwa. Tuseme insha Allah. Tunakwenda kupata ufaulu kwa sababu tuna nia na tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Sasa nirudi kwenye risala yetu na kwenda kwenye changamoto tu, ambapo ndio kiini cha risala hii. Ni kweli na mimi nakiri kwamba naona mara kwa mara mnafanya kazi, lakini mmesema hamna vitendea kazi. Tende kazi namba moja nyinyi ni pikipiki. Lakini pia hata wakati mnafanya kazi za kusaidia maeneo yetu ya makaburi na maeneo mengine kama mahospitali, hamna vitende kazi. Mimi nichukua jambo moja ambalo na uwezo nalo kwa sasa. Jingine sijakata tamaa, nitaendelea kuwasemea kwa wadau namna gani tufanikiwe, kwa sababu mkifanikiwa nyinyi na sisi viongozi tumefanikiwa. Swala la vifaa hivi vya kufanyia usafi, ndaanza kwa siku ya leo, nitawakabidhi shilingi 50,000 hapa, lakini kadri Mwenyezi Mungu anavyotuwezesha nitaongezea 50,000 nyingine pale nitakapofanikiwa kupata. Lakini swala la pikipiki nitazungumza na wadau. Tuna wadau mbalimbali wenye nia nzuri kwenye Uislamu na wanataka kheri kwa watoto wetu wa Kiislamu. Nyinyi mkiweza, maanake watoto wetu wameweza, ili muweze kuwafikia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kushirikiana na nyinyi, basi tutashirikiana kuzungumza na taasisi zetu za serikali. Tuna wadau mbalimbali wenye nia nzuri, tuone tunafikia malengo. Alafu pale tutapofanikiwa tutarudi tena, tutakuja hapa tutakabidhi kama tutafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mbele ya Waislamu wajue TAMSIA na taasisi zingine tumepiga hatua kwa kiwango gani. Mungu atupe nguvu na aendelee kutupa Kile ambacho Mwenyezi Mungu anakusudia. Na mimi nilikuwa nahuzunika sana kama ningefeli. Japokuwa nilimleta mwenyekiti wa mtaa, lakini mimi nilikuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu nipate muda hata kidogo nije nizungumze nanyi. Sikuona ni vizuri mkafanya mahafali hii na mimi nisingehudhuria, lakini Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo amenifanya nimefika hapa na mimi nimezungumza na nyinyi, na mimi niwatakia kila la heri kwenye maandalizi. Twendeni tukajiandae na utulivu uliopo, lakini tukaendelea kupitia masomo yetu. Kila somo lipitie kwa wakati wako, kwa sababu hii ni fainali. Kila fainali inahitaji matokeo, lakini kila mzaha unakwenda kuzaa matokeo mabaya. Na tambua mafanikio haya ni mafanikio yako wewe. Ukiyaweza wewe umesaidia umma, lakini sio umma tu, umesaidia wazazi wako. Baada ya kusema niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mshukuru Allah kwa mara nyingine tena nimesimama kwa zoezi la harambee ya Jenga Tamsia. Kama ambavyo mwongozaji ameeleza, changamoto zilizotajwa kwenye risala ni kama ambazo tumezisikia, lakini zipo nyingine ambazo tunaendelea kushirikiana na wadau na hatukuziweka, sio kwamba hazipo. Tupo tunaendelea kushirikiana na wadau mmoja mmoja, lakini kwa makundi, ikiwemo ukosefu wa eneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya wilaya, tupo tunaendelea kulifuatilia. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah tutaweza kulikamilisha. Lakini hili ambalo tumelieleza, tunamshukuru sana ndugu mgeni rasmi kwanza kwa kujibu risala yetu, lakini kuitikia wito wetu kutusapoti vijana wake ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu yale ambayo tumejiwekea. Na kwa hiki ambacho amekitoa, Allah amjaze kila la kheri na ampe nguvu na afya njema katika majukumu yake ambayo anayaendesha, hasa kuiongoza jamii. Ni jambo kubwa sana amelifanya, na pesa taslim amesema atazitoa hapa shilingi 50,000 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa mbalimbali. Kama ambavyo tumeeleza, huwa tunafanya shughuli za kujitolea kufanya usafi maeneo mbalimbali ya misikiti, makaburini, lakini hospitali na maeneo mengineyo. Kwa tunashukuru sana kwa hichi ambacho amekitoa, iwe ni sababu ya yeye kukubaliwa amali zake na mbele ya Allah ikawe ni jambo la kumtetea siku ya Kiyama. Kwa mantiki hiyo, zoezi la harambee tutachukua muda mfupi. Kwa niombe sana wale ambao watajaliwa chochote, tunafahamu kile ambacho wamekiahidi na kile ambacho wamekitoa kitaenda kununua vifaa kwa uwezo wa Allah, na siku katika masiku likijitokeza tukio la pamoja, tutaweza kukabidhiwa au kukabidhi mbele ya halaiki ya watu ili waweze kuona yale ambayo tumekuwa tukiahidiwa na kuyatekeleza. Katika harambee tunafahamu kuna changamoto nyingine ambazo amesema atashirikiana na wadau. Tunashukuru sana kwa hili, tunaamini ana wadau wengi ambao anafahamiana nao na atatusaidia katika hili. Pikipiki itatusaidia sana. Tunafahamu tunasimamia wilaya ya Kondoa na Chemba, na jiografia ya maeneo yetu tunaifahamu namna ilivyo. Tumekuwa tukifika maeneo mbalimbali. Leo hii mimi sio mzaliwa wa Kondoa, lakini maeneo mengi sana nimefika, Itaswi, Mauno, sijui Kinyasi, wapi, maeneo mengi sana nayafahamu, yawezekana kuliko hata wenyeji wa Kondoa. Kuwatembelea vijana wa Kiislamu katika shule za msingi na sekondari, tumekuwa tukikodishiwa pikipiki na vitu kama hivyo ili kuwafikia matawi hayo ambayo yako nje ya mji wa Kondoa. Kwa hiyo katika hili naamini wengi wetu tunafahamu gharama za kununua pikipiki. Mgeni rasmi ametuahidi atashirikiana na wadau mbalimbali katika hili. Naomba sitofuata mtu mmoja mmoja, tutaanza mwenye kiwango maalum chochote kile atufungulie kwa yeye namna ambavyo anaona Allah amemwafikisha. Nikianza na meza kuu, yeyote yule ambaye anasema sio lazima yeye binafsi, anaweza akashirikiana na wadau wengine, au kama ni hata wa nje ya Kondoa anaamini yeye kuna watu anafahamiana nao, anaweza kushirikiana nao kwenye hili ili kulifanikisha, ili vijana wao tuweze kufanikisha, tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Nimkaribishe aweze kusema chochote kwamba yeye katika hili la ununuzi wa pikipiki binafsi, hata kama sio kesh, anaweza kutoa ahadi kwa wadau ambao kichwani mwake anawajua kwamba anaamini anaweza kupata kiasi fulani, aweze kutueleza ili tuendelee na utaratibu.
Na hatimaye tukishamaliza meza kuu tutaingia kwa wazazi pamoja na wanafunzi. Lazima tuichangie jumuiya yetu ili kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo meza kuu, yeyote mwenye wasa wa kusema lolote juu ya hili basi nikaribishe kipaza sauti ili aweze kusema lolote. Naam, mwalimu pale. Allahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimesimama wakati huu, sitokuwa na mengi, ni kwa lengo la kutoa neno la shukrani. Mimi kama amiri wa TAMSYA wilaya ya Kondoa na Chemba, nikishirikiana na katibu wangu na viongozi wengine, tupo na viongozi mbalimbali na viongozi wetu wengine wanatoka kwenye matawi. Wapo viongozi wa wilaya wanapatikana shule ya sekondari ya wasichana Kondoa, wapo viongozi wa wilaya wanapatikana chuo cha walimu Bustani, wapo viongozi wa wilaya wanatokea kwenye tawi la Kwapakacha. Kwa hiyo huwa tunaunganisha nguvu na kupata timu ya wilaya wote kwa pamoja, kwa kushirikiana na walezi pamoja na wadau wote ambao wamefanikisha jambo letu mpaka kufikia dakika hii linaelekea ukingoni. Sina mengi sana ya kusema, japo kubwa ambalo naweza kulisema kwa hatua zetu ambazo tumezitoa katika maeneo yetu na kuwa katika viwanja hivi katika shughuli hii ya mahafali ya dini ambayo inachukua taswira ya mahafali ya wilaya kwa ushirikiano wa shule hizi, shule ya sekondari Ula na shule ya sekondari Kwapakacha. Kubwa ambalo naweza kulisema, ninaombea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi kuja kwetu na sadaka mbalimbali ambazo watu wamezitoa kutokana na hafla hii, iwe ni sababu ya sisi kufanikiwa duniani na kesho akhera. Yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allahu biqalbi salim, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala vile ambavyo amevichuma, akiwa na moyo ambao umesalimika. Namna ambavyo moyo tunausalimisha ni kwa hivi ambavyo tunajitoa. Kuna mengi sana tumeyapata kutoka kwa vijana wetu, walimu na walezi mbalimbali. Mimi kama mwenyekiti wa TAMSYA ya wilaya Kondoa na Chemba nisirefushe sana, na shindwa nini cha kusema zaidi ya kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wale wenye wagonjwa, wale wanafunzi wetu kuelekea mtihani wa taifa kidato cha 4, awajalie wote wafaulu ufaulu mzuri, na Allah afanyie wepesi, mrudi salama huko mtokako. Na kwa wakati mwingine Allah akituafikisha tukutane tena tukiwa na afya njema. Kwa nafasi hii pia nilipata msisitizo kutoka kwa mkuu wa shule ya sekondari Ula, kunako lile jambo la siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi wa 10 la mahafali ya shule. Ameniomba nisisitize kwa mara nyingine kwenye suala zima la muda. Ndugu zangu Waislamu, moja ya kipengele ambacho tunafeli ni muda. Na leo nitathubutu kusema kwamba Ibilisi anathamini muda kuliko wanadamu. Kwa sababu Ibilisi alipohukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukirejea ndani ya Qur'ani, aliomba apewe muda, andhirni ila yaumi yab'athun. Ewe Mwenyezi Mungu, nipe muda mpaka siku utakayowafufua waja wako. Tunatakiwa kujitafakari kwenye hilo eneo. Mara nyingi shughuli zetu zimekuwa ndefu kutokana na kuchelewa kuanza. Kwa hiyo naomba nisisitize, na amesisitiza sana, anatamani na ni matarajio, na amesisitiza kwamba mgeni rasmi atazingatia muda. Saa 7 shughuli itaisha. Wakati mwingine tulikuwa tukipita huko tunazunguka, wazazi wanatuuliza shughuli inaanza saa ngapi? Naambia saa 2:30. Ambia kwa hiyo tukija kwenye saa 3 au saa 4 hivi, naambia utakuta matukio yanaendelea na au yanaelekea kuisha. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike sana kwenye kipengele hicho, na kwa uzito wa muda au nyakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani maeneo mengi sana anaapa kwa kutumia nyakati. Wadhuha, Allah anaapa kwa mchana. Walaili, anaapa kwa usiku. Wal asri, anaapa kwa nyakati za zama za alasiri. Anaapa Allah kututhibitishia kwamba muda ni rasilimali nyeti sana. Tukiitumia vibaya tutapoteza mambo mengi mno. Kwa hiyo nisisitize kama ambavyo mkuu amesisitiza, tuzingatie muda. Saa 7 kamili shughuli itaisha. Kwa wale ambao huwa wanakaa wanasema tunaelekea kumaliza shughuli, wenyewe ndo wanafika, basi watakuta shughuli inaisha. Hatosubiriwa mtu. Wale ambao watakuwa wamefika shughuli itaanza.
Kwa hiyo nisirefushe sana. Kufikia hapa sina mengi ya kusema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
طاعتك راغبين وعن نيرانك مزحزحين وإلى جنتك داخلين ولقبر صفيك محمد صلى الله عليه وسلم زائرين وبين الصفا والمروة ساعين وعند ختم القرآن متضرعين وعند سماع الآذان متبتلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.